ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. ويتم نعمته الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، والله أكبر. الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين، يا سلام سلم المسلمين. اللهم إنا نحن في قبضتك حيثما كنا، فلاحظنا بيدك حيثما كنا. يا عظيما يرجى لكل عظيم، كل أمر عظيم قد أحاط بما يزول، بحقك يا عظيم، يا عظيم، يا عظيم. ربنا تقبل منا السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.
Fillahi haqqa jihadihi huwajtabakum. Yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye amewachagua nyinyi kuwa ni Waislamu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumechaguliwa kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo tuna haki ya kuienzi dini ya Kiislamu, kuifundisha dini ya Kiislamu. Kwa kuwa pasenti kubwa ya watu wa Tanga ni Waislamu, basi tuna haki kila mahali tuweke madrasa, kila mahali tuweke madrasa. Wala watu walimu wasichukie kwamba hawa wako karibu na chuo chetu hiki, waweka madrasa. Hapana, umeelewa? Yatakiwa kila nyumba 10 iwe madrasa, kila nyumba 10 iwe madrasa, kwa sababu maadili yamepotea, maadili ya Kiislamu yamepotea. Kwa hiyo ili kuyaenzi, lazima kuwekwa madrasa nyingi, hata kama una wanafunzi watatu wewe somesha. Kwa hiyo hii dini tumeachiwa na Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Wasammakumul muslimina min qabl wajtabakum, yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye ametuchagua sisi. Wama jaala alaykum fi dini min haraj, millata abikum Ibrahim wasammakumul muslimina min qabl. Alafu Mtume anaelezea kwamba anaelezea Mtume kwamba inna Allaha yu'ti dunya biman yuhibbu wa man la yuhibbu. Hakika Mwenyezi Mungu, jamani, kina mama, nyamazeni, au tuwape spika nyinyi mzungumze. Inna Allaha yu'ti dunya biman yuhibbu wa man la yuhibbu. Hakika Mwenyezi Mungu anampa dunia kwa anayempenda na asiyempenda. Kama tunavyoona Wale wasiokuwa Waislamu ndio wanaopewa majihela mengi sana, wenye mambo mengi sana, lakini wala yuti hadha dina illa man yuhibbu, hampi dini hii ya Kiislamu ila aliyempenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tumependwa na Mwenyezi Mungu, tuna haki kubwa sana ya kupikiwa maandazi tukaondoka hapa tumeshiba, halafu tukafanya madarasa nyingine baada ya nyumba 10. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo tusipoteze wakati, tusipoteze wakati, lakini tuendeleze mambo haya ya Qur'ani. Ama habari ya bendera tuielezea sana. Juzi nilipokuwa kule Singida nimeelezea, basi nikaondoka kwa kuwa watu wa kule ni watu wa CCM, basi nikaondoka na 200,000. Ikazi basi masalimu, ikazi. Nikasema hii bendera hii ya kijani ndio ile bendera ile ilitokayopitwa na nini Jibrili katikati ya Alkaaba, ilikuwa ni ya kijani, halafu guo la Alkaaba ni la kijani. Umeelewa? Kwa hiyo bendera yetu sisi ni ya kijani. Chama cha ushirika atakayekasirika ni huyo huyo. Umeelewa? Habari ya Uchadema, habari ya nini, wale wana bendera zao, lakini bendera yetu sisi ni hii ya kijani. Umeelewana? Hii ndio bendera yetu sisi. Mbona mapotea Waislamu? Mwenda kufa kwenye bendera za watu wengine. Bendera yetu sisi ni hii ya kijani. Basi. Hao ndio Chadema. Hao ukasikia Chadema, ndio hao. Sio kwamba tutafanya kampeni, tuelezea wazi jambo lilivyo wazi haswa. Kwa hiyo sisi bendera zetu ni hizi za kijani, tuzifuateni na tufundishane. Leo hapa Tanga kumezuka madarisi nyingi sana za tahfidhi Qur'an, hatuzikatazi, lakini sisi sana tupendelea kwamba watu wachanganye. Wewe utamhafidhi mwanafunzi juzuu 15 hazijui zasemaje, baada ya miaka 3 kishasahau. Lakini ukimfundisha mtu Safina atakuwa nayo miaka yote na aitumie na afundishe wenzake. Kwa hiyo sisi tunaendelea sana hizi madarisi zetu hizi ambazo zitakuwa na mchanganyiko wa kufundisha huku na huku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azibariki madarasa zetu.
Amen.
Azipe nguvu. Na sisi walimu tusiwe na choyo, tusiwe na choyo si walimu. Kama mwenzio ajenga madrasa au kafanya madrasa au maonyesho, twende. Mimi mwana kanipa barua kweli. Kanipa barua tena na hela ya mafuta pia kantilia. Lakini nikasahau kabisa. Kwa bwana akapita nyumbani kwangu pale, hakuniambia kama kuna siku hizi mwana vichwa vina mambo mengi. Fanya mwalimu Nyumba ukishatule pale watupigia simu. Eh bwana ni kesho wewe. Asalamu alaykum.